Ninajua neno moja, ninajua anaishi, Mwokozi wangu Yesu. Shalom, shalom. Naomba nizungumze kitu fulani ambacho kipindi kilichopita niligusia kitu fulani, nikasema Mungu anafanya kazi na utayari wa moyo, na kuna vitu fulani nataka ujifunze. Tuko katika eneo la praise and worship. Nataka tupite, ukisoma Biblia yako, ukisoma Biblia katika, hata nisiposoma, lakini katika Yeremia sura ya kwanza, Yeremia 1 mstari wa 11. Kwa wasomaji wa Biblia wanaelewa hiki kitu ninachosema. Mungu anamuuliza Yeremia, "Yeremia, unaona nini?" Na Yeremia anasema kwamba kuna majibu ya Yeremia pale, anasema ninaona mti wa ufito wa mlozi. So hamisha haya maneno yaende kwenye praise and worship. Unapokwenda kuabudu, unapokwenda kusifu, huwa unaondoka ukiwa na picha ipi? Mwokozi wangu Yesu anipenda mimi, ameahidi hatoni acha. Je, unakwenda na picha ya kwamba unaabudu kwa sababu nyimbo unaijua, au unaabudu kwa sababu unahitaji maabudu yako yawe sadaka? Unaona nini? Nilikuwa swali gumu kidogo kwa Yeremia kwamba anaona nini. So utakuta kwamba watu wengi hatuhitaji kumwabudu Mungu kwa sababu ni taratibu za dini. No, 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 no. No. Mungu hafanyi kazi na dini, anafanya kazi na moyo, moyo. Na kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana, note kwamba kuona hakuko hapa. Biblia imesema mahali pengine kwamba vile aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa kiwango unachomwabudu Mungu, reality yako tunayoiona ndio userious ulioko moyoni mwako. Mungu anamuuliza Musa, anasema, "Musa, una nini? Una nini?" Yaani unapomwabudu Mungu, Mungu haangalii sauti yako. Yaani mara ya kwanza wakati naanza huu mfululizo wa hivi vipindi nilisema kwamba huku mbele nitaelekeza kwa jinsi gani tunapaswa kumwimbia Mungu, kumsifu Mungu kwa utaalamu. Lakini before that, hatujaanza huko. Mungu anataka moyo kwanza, anataka moyo. That's why, ili uelewe kwamba Mungu alikuwa anataka moyo au huwa anatamani moyo wa mwanadamu kwanza umsifu. Biblia inasema kwamba Paulo na Sila wakiwa gerezani, wako kwenye vifungo vya mikatale, wamefungwa miguu na mikono, lakini wanamwimbia Mungu vile vile the way walivyokuwa, na Mungu anajidhihirisha kwao, anafanya kitu pasipo uwepo wa muziki, pasipo vyombo hivi tulivyo navyo leo, pasipo magitaa, pasipo, yaani unajua kuna vitu vingi unapata kuelewa. Kwa hiyo Mungu anatafuta moyo kwanza wa mwanadamu, na baadaye ndio kama nilivyosema kwamba moyo ukikaa vizuri sasa ndipo tunapotafuta vishikizi.
Vya kupeleka yale maabudu sasa yafike wapi? Hmm? Yafike mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka moyo kwanza ambao umekwenda mbele zake. Before hujatoa ile sadaka uliyoipeleka, before hujafanya chochote, Mungu anatazama. Ndio maana anasema kwamba katika Zaburi ya 100 anasema kwamba ingieni malangoni mwake nani? Mungu. Daudi anasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru na nyuani mwake kwa kusifu. Lakini hao wanaoingia katika malango yake anasema kwamba kusifu kumewapasa wanyofu wa moyo. Natamani mbele ya safari nianze kukufundisha vitu vingi sana, nikufundishe mipangilio ya sauti, tunavyoweza kutengeneza sauti nzuri, lakini before, Mungu anataka moyo wako. Mungu anataka moyo wako. So Mungu akupe neema ya unapokuwa unamwabudu Mungu, mwabudu ukiwa moyo wako uko serious mbele zake, and then utashuhudia wema wa Mungu maishani mwako. Mungu akubariki sana. Tutaonana wakati mwingine. Asante, barikiwa na Mungu.